Karibuni sana watumishi wa Mungu, ninyi ambao mlitamani muweze kupata video hizi, ni rahisi kabisa. Nimefikiria nikaona kwamba nikimtumia kila mtumishi hakika nitatumia MB nyingi sana, na mimi sina uwezo wa kununua MB nyingi au GB nyingi kiasi hicho. Nikaona ni bora video hizi, nitakachokifanya mimi ni kuzipunguza tu uwezo wa MB. Kama video ilikuwa inatumia GB 5 au GB 6, basi mimi naipunguza, inakuja mpaka inasaidia, unaweza ukaituma kwa GB 3. Sasa GB 3 yenyewe ukijaribu kupiga mahesabu kwa GB moja 2100, nafikiri unaweza ukapata ni kiasi gani. Sasa ufikiri utume video zote, mafundisho yote, utatumia gharama nyingi sana. Sasa ili inisaidie mimi na ikusaidie wewe, mimi video zote nitazipandisha YouTube, lakini nitapunguza tu MB na video zote nizipandisha hapo. Mimi sita edit chochote zaidi ya kupunguza tu MB. Kwa hiyo ukidownload mtumishi, hakikisha una edit mwenyewe, una edit vizuri maneno na vifungu vya Biblia ni wewe. Sasa unachotakiwa kufanya kwenye simu yako, simu kama hii, unahakikisha una hii hapa itakusaidia hapa nilipogusa hapa, itakusaidia sana kudownload. Hii hapo ukifungua kidownload, ukiingia Play Store alafu kwa download hii hapa, una download video yoyote iliyoko YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, kokote inaingia hii. Sasa ukishakuwa na hii itakusaidia sana. Unaingia Play Store unaandika kama ilivyo. Ikisha kuja baada hapo unaibonyeza kama hivi sasa. Unaibonyeza hivi, unaiacha ifungue. Hapo unaona hao wamepitisha matangazo yao. Ehe. Sasa kwa sababu sisi video zetu zinatakiwa zipatikane YouTube, sasa unaenda YouTube unaigusa hii YouTube, unaibonyeza namna hii, unaibonyeza YouTube namna hii. Unaiacha tu ifungue, unaiacha ifungue. Ehe. Ikishafungua na kuambia jaribu kutafuta ili uanze. Sasa kinachotakiwa ni wewe uitafute channel ya Mhubiri Mamiha, sababu nitapandisha kwenye channel ya Mhubiri Mamiha. Unaandika kabisa Mhubiri, unasogeza, alafu andika Mamiha, alafu baada ya hapo unabonyeza hapo ili iweze kufungua. Haya, unaiacha ifungue. Ehe, inakuletea namna hii. Sasa ikikuletea namna hii, unakuja hapa unabonyeza hapo. Baada ya hapo unakuja hapo kwenye video, unabonyeza hapo kwenye video ili zijipange vizuri hapo. Baada hapo sasa ukifanya namna hii unaweza ukaona video yoyote. Ehe. Lakini kwa sababu sasa mimi sijazipandisha bado, nimepandisha tu video moja. Sasa unachotakiwa hapa unabonyeza hapa ili ifungue. Sasa ikishafungua hivyo, sasa unakuja hapo hapa kwenye mshale hapo ambao unakuambia download, uweze kuipakua video yako. Sasa unabonyeza hapa ntaa, unabonyeza tena, una click. Ukija huku inakuelekeza unataka kudownload video ambayo iwe na uwezo gani wa MB, yani iwe na ukubwa gani, quality yake iwe kubwa kiasi gani. Kwa hiyo wewe sasa, au unataka udownload ikiwa audio, unaangalia sasa wewe unataka udownload video ambayo ina MB ngapi, unajipimia mwenyewe. Afu baada ya hapo kisha jipimia, ukibonyeza tu hapa video inaenda ina download moja kwa moja. Ina download moja kwa moja, unarudi zako kule, unaisubiria ijae, kisha jaa inaingia kawaida.
Na baada ya hapo sasa unaweza video yako uka edit unavyotaka na watu waendelee kujifunza, na Mungu akubariki sana. Kuanzia leo nimeshaanza kupandisha video, nitajitahidi angalau kwa siku nipandishe video mbili au tatu ili uweze kuzipata kwa wakati video zote. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hakikisha unaona hapa panaposema fuatilia, Hapo unaposema fuata, kwa hakikisha umebonyeza hapa ili uendelee kuwa mwanachama wa Mhubiri Mamiha au uendelee kuwa miongoni mwa watu wanaofuatilia mafundisho ya Mhubiri Mamiha. Utajifunza mambo mengi sana kwenye hii chaneli na Mungu akubariki sana. Baada hapo unarudi zako hivi kawaida kabisa.